Watuhumiwa wa makosa mbalimbali ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi Novemba. Kama operesheni ya kwanza tulikuwa tunapambana na kutafuta mali za wizi na watu wote waliohusika na wizi huo. Katika operesheni hizo tulifanikiwa kukamata air condition 10 aina ya Midea zilizoibiwa tarehe 9 mwezi wa 11 na katika kiwanda cha Rhino, tuelekee kiwanda cha cement cha Rhino, walivunja na kuiba hizi air condition. Kwa msako mkali ulifanyika na tulifanikiwa kukamata air condition hizo. Na mbali na air condition hizo tulikamata gari aina ya Suzuki Carry namba T 534 DBW ambayo ilitumika kubeba air condition hizo. Pamoja na air condition hizo pia tulikamata pikipiki mbili aina ya TVS King Lion. Lakini mbali ya hizo air condition, katika wilaya ya Lushoto tulifanikiwa kukamata watuhumiwa sugu wa uvunjaji, na ambapo mtuhumiwa mmoja alikiri kuwa anahusika kuvunja magesti na hoteli na kuiba laptop. Hiyo ndio kazi yake. Na katika huyo kutumia mtuhumiwa huyo tulifanikiwa kukamata jumla ya laptop 6 aina ya zikiwa na aina mbalimbali pamoja na kamera moja ambapo alikuwa anaziiba kwenye hoteli za kitalii. Lakini katika operesheni hiyo ya kukamata wavunjaji, jumla ya watuhumiwa 8 walikamata ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya uvunjaji. Kama nilivyosema, operesheni hizi zilikuwa za kimkakati. Kwa hiyo uvunjaji, mafanikio ya uvunjaji ni hayo. Lakini pia katika operesheni hii tulifanya operesheni ya wavuvi haramu. Watu wanatumia vifaa ambavyo haviruhusiwi kufanya uvuvi haramu. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata injini moja ambayo ilikuwa na horsepower 15 aina ya Yamaha na tambi 30, jumla ya mafuta diesel ambayo anatumia kufanyia hayo ule uvuvi haramu 15, mafuta lita 12, viberiti, mipira ya oxygen na vifaa vile vya kufanyia diving kwa ajili ya ule uvuvi haramu. Sisi mkoa wa Tanga tulifanikiwa kukamata jumla ya gramu 18.5 za dawa ya kulevya aina ya mirungi, jumla ya kilo 469 zilikamatwa za mirungi na kilogramu 1 na gramu 181 za bangi zilikamatwa. Aidha, katika misako hiyo ya dawa za kulevya jumla ya watuhumiwa 56 wamekamatwa na wengine baadhi yao majibu yameshatoka kwa mkemia, wana mashtaka yao yako tayari, yanaenda mahakamani, lakini baadhi bado tunasubiri majibu ya kwa mkemia ili wafikishwe mahakamani. Tumefanikisha kukamata meno mawili ya tembo, lakini na jino moja la mnyama pori aina ya kiboko, lakini pia tumekamata jumla ya kilo 20 za mnyama pori aina ya swala. Jumla ya thamani ya vitu vyote hivi tulivyovikamata ambavyo ni vya nyara za serikali ni 37,953,000. Lakini kutokana na hizi juhudi tunazozifanya na tunavyokimbizana na wahalifu, aliuawa tembo wilaya ya Korogwe, na jana wale walioua wale tembo wamesalimisha yale meno kituo cha polisi, wamekuja wametupa meno mawili ya tembo. Kwa hiyo yale meno tumeyakabidhi kwa afisa ya mnyamapori kwa taratibu nyingine.